Hiyo Mwanzo 2 mstari wa 7 neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mstari wa 16, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Fungua Injili ya Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 21 mpaka 23, neno la Mungu linasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili timie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Haleluya makutano, haleluya makutano. Inua hiyo mikono igonganishe kumpa sifa, utukufu na heshima Muumbaji peke yake anayestahili mfalme kuinuliwa na kuabudiwa. Jumbe wangu jioni ya leo, mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Mungu alipokusudia kumuumba mwanadamu alikuwa na mpango naye. Kama wanadamu chini ya jua wanakuwa na mipango ya namna mbalimbali. Wengine anaweza akaplani, nataka nitengeneze banda la nguruwe, anaplani afuge nguruwe, na kabla hata hajaleta nguruwe anaandaa banda, anatengeneza banda, alafu ndio analeta nguruwe, na anaelewa nitawapata wapi ili nifuge, na anaelewa nguruwe ili wawe hai, wazaliane anavyotaka, chakula atapata wapi? Kuna kitu kinaitwa masudu, nitapata wapi? Yaboreshe ili wafanye nini? Wakuwe haraka, niete wengine. Wengine wanafuga kuku, wanakuwa na mipango wanadamu ya namna mbalimbali, na kabla hajafanya lile jambo na mpango nalo. Haleluya, haleluya! Yuko aliyefanya mbingu na nchi. Alipokusudia kumuumba mwanadamu alikuwa na mpango na mwanadamu. Hakumuumba kama anafanya maigizo, alikuwa na mpango naye. Ndio maana tumesoma hiyo Mwanzo 2:7. Bwana akamfinyanga mwanadamu kwa ardhi. Alipomfinyanga kaonekana yule mwanadamu bado kuna upungufu. Akaamua Mungu mwenyewe kumpulizia pumzi yake ili mwanadamu awe nafsi hai. Kama hivyo ulivyo, unapumua, unacheka, unaongea, kuna nafsi ya Mungu iko hai humo. Hiyo ilitoka kwake, na ndio maana umeumbwa, hujajiumba. Na hiyo pumzi na mwenyewe yuko mwenye pumzi jioni ya leo anahitaji aseme na moyo wako, aseme na hiyo nafsi kwamba alikusudia kumuumba mwanadamu akiwa na mpango naye, ili mwanadamu amtumie, mwanadamu awe hai kwa yule mwenye nafsi. Haleluya, haleluya. Mungu alitaka mwanadamu aliyemuumba akampulizia pumzi yake awe hai kwake. Haleluya. Ndio maana ukisoma mstari wa 16 anasema Mungu akamchukua yule mtu aliyemuumba na kumpulizia pumzi yake, akaanza kumwambia mpasayo kutenda ili awe hai kwake, ili aishi naye, ili Mungu amtumie, hatimaye aishi naye milele. Yuko Alfa Omega jioni ya leo anasema na nafsi hiyo inasikia, mwingine ananitazama, mwingine ananisikia. Hiyo nafsi sio yako, ni ya Mungu. Tunapumua, tunakwenda, tunaisha, ameachilia pumzi. Japokuwa watu wengine wamedanganywa. Mganga anasema unajua ile dawa imekusaidia, wataka kukuloga kwa lile zindiko, imepindua ile nani, ndio mimi nimekufanya wewe pole. Huo ni uongo. Hiyo pumzi na mwenyewe na kusudi lake, lazima mwanadamu alete kwenye kusudi la Mungu, awe hai kwake kwa kutii na kutembea na maagizo ya Mungu, tembea na sheria ya Baba wa Roho. Ndio maana nimesoma Mathayo, Alipoona mwanadamu amekengeuka, Mungu akatafuta namna kurejesha mpango wake kwa mwanadamu. Haleluya. Wengi watu hawako hai kwa Mungu. Anatenda mengine kinyume na Mungu mwenye pumzi. Ameweka ndani ya moyo wako mengine. Wengine wana maelekezo ya waganga wa kienyeji ndani ya mioyo yao, wamekuwa hai kwa waganga. Mtu anapotembea na maelekezo ya mganga wa kienyeji yuko hai katika ulimwengu wa roho kwenye ile madhabahu. Ndio maana anakuwa anamlimoti mtu katika roho, kwa sababu tayari ana maelekezo yake atembea nayo katika ulimwengu wa roho, uko pamoja naye na anaelewa hata njia zako katika ulimwengu wa roho. Uwe na dini usiwe na dini, bado utafugwa na mganga katika roho, kwa sababu na maelekezo yake. Na mneno Yesu aliye hai, aliyefanya mbingu na nchi, akamuumba mwanadamu mwana, kusudi lake mwanadamu awe hai kwake, ili Mungu amtumie aishi naye milele. Sio kwamba uwe hai kwa waganga wa kienyeji, sio kwamba uwe hai kwenye masamba ya ukoo wenu. Mtu na mwana anatembea, pumzi ni ya Mungu, maagizo yanayomwendesha yeye na anayofanya kila siku alielekezwa na mganga. Wengine wameelekezwa majini na majina yake, ili chini inatumika hivi, sijui nunua ubani, sijui ndio haya anayotembea nayo, wakati pumzi ni ya nani? Ni ya Mungu. Wengine wana maelekezo ya dini, wa tayari huyu mtu yuko hai kwenye